Nawakaribisha tena katika mkutano wetu wa baraza ambao ni mkutano wetu wa kawaida na ambao Mheshimiwa Mwenyekiti tumekusanyika hapa kwa ajili tu ya kupata taarifa za utendaji kwa robo ya tatu.
Mheshimiwa madiwani, ni kikao chetu cha kawaida ambacho huwa tunajadili taarifa za utendaji kazi katika halmashauri yetu ya Nanyumbu kupitia katika zile kamati za kudumu, na kama kuna maeneo ambayo tunaona kuna kila sababu ya kuweza kupata ufafanuzi kupitia katika hizo kamati, ninaamini kwamba tumeweza kujipanga
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Fedha, Utawala na Mipango ni kamati inaundwa na kitengo cha fedha, divisheni ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu pamoja na divisheni ya mipango na ufuatiliaji. Kamati hii pia inaketi vikao kwa kila mwezi kwa ajili ya kujadili taarifa mbalimbali zinazohusu mapato na matumizi ya fedha za halmashauri ya wilaya. Kamati hii ni mtambuka ambayo pia hujadili taarifa za kamati mbalimbali hususan inapogusa masuala ya fedha, ajira za watumishi na masuala ya kinidhamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, alisema, naomba ninukuu, naomba nitoe agizo kwa halmashauri zote, hewa ya ukaa iwe chanzo kipya cha mapato kwenye halmashauri zetu. Nukuu. Swali, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ina mpango gani?
Wataalamu wa kwenda kujifunza kuhusu uvunaji wa hewa ukaa walishaondoka kwenda, na naomba niliambia baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba msitu ambao kwa sasa umeingia kwenye mpango wa kuelekea kuvuna hewa ukaa ni ule msitu wa Mkumbaro ambao uko kwenye kata ya Sengenya, na hatua iliyoko kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako, ni kuwa imeshafanywa tathmini na bado tunatarajia kupokea majibu hivi punde ya kiwango cha kaboni ambayo inaweza kuzalishwa kwenye lile eneo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuambia waheshimiwa wa madiwani, wewe pamoja na baraza lako tukufu pamoja na viongozi walioko hapa kwenye idara ya elimu msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha robo iliyopita vijiji vingi kama sio vyote vimekwenda kuisaidia sana idara ya elimu kwa kutumia zile shilingi 20. Niwapongeze waheshimiwa madiwani. Tumeona madawati, tumeona ukamilishaji wa majengo na watendaji wa kata wetu wamesimamia vizuri kadiri maagizo ya mkuu wa wilaya yalivyotolewa kuhusu matumizi ya shilingi 20. Ile shilingi 20 imekwenda kwa ukombozi kwenye jamii yetu, na hakika wananchi wameendelea kuwa na imani na viongozi wao. Lakini kwetu kama Nanyumbu, Mheshimiwa Madiwani, niwaambie, kwa kuwa tuko nyuma na tunasonga mbele kielimu na wananchi wetu ni maisha yao ni ya chini, lakini hata kwenye swala la elimu uchangiaji ni mgumu. Hii shilingi 20 ndio pekee ilikuwa mkombozi wa kuendeleza miundombinu ya elimu msingi na sekondari. Si kurefusha maneno, mimi niwaambia, mimi ni shahidi, na mkija mje kata Likokona. Mwaka uliopita vijiji vyote vilitekeleza miradi kwenye shule za msingi, walitengeneza madawati, wengine walijenga maboma.
kwa namna jinsi nilivyoona kwamba ile michango ina faida chanya sana kwenye jamii yetu kule ambako kimsingi tunaishi. Sisi kama baraza tunaomba kwamba hebu tuone kila sababu, naomba nirudie tena, tuone kila sababu ya hii shilingi 20 iweze kurudi, na kwa sababu nafikiri vyombo vyote vipo hapa na sisi tunajenga nyumba moja kwa maana Nanyumbu, kuhakikisha kwamba inapiga hatua kimaendeleo, na hususan hata kwenye swala la elimu kimsingi tuko nyuma. Kamati inayofuata ni kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya Kamati ya Huduma za Uchumi, Ujenzi na Mazingira. Kamati hii inaundwa na Idara ya Kilimo na Mifugo, Idara ya Miundombinu Vijijini na Mijini, Kitengo cha Usimamizi wa Taka na Mazingira, Kitengo cha Hifadhi ya Mazingira ya Maliasili. Kamati hii huwa inaketi vikao vyake kila baada ya miezi mitatu kwa ajili ya kujadili taarifa mbalimbali zinazohusu mambo ya uchumi, ujenzi na mazingira.
Nitoe maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa Maji wa Mto Ruvuma, na kazi kubwa inayoendelea kwa sasa ni ya ulazaji wa bomba, ambapo tunalaza bomba kuu kati ya kilomita 67 kutoka kwenye chanzo kule Masuguru mpaka Sengenya tumeshalaza kilomita 18. Kwa hiyo bado kazi inaendelea, mkandarasi yupo site. Mategemeo yetu ni kwamba tutakamilisha mradi kutokana na wakati ambao umepangwa.
Kwa mujibu wa utekelezaji wa maendeleo kwa wilaya ya Nanyumbu, kwa maana ya kwamba yani miradi inayosimamiwa na mkandarasi ilikuwa na jumla ya vijiji 43, lakini ndani ya vijiji 43 vijiji ambavyo vimekamilika viko 42, isipokuwa kijiji kimoja tu ambacho kinaendelea ni cha Mbangala Mbuyuni. Ule umeme huko umeshawaka. Kilichobakia tu ni wananchi kuanza kuomba.
Kuna bilioni 1 inayojulikana kwamba inatoka na fedha ya tozo ya mafuta kwa kila lita, lakini pia tuna milioni 500 tunaita almaarufu kama fedha wa Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bilioni 1 inatumika katika ujenzi wa barabara ya lami kwenye maeneo.
Mheshimiwa DC, serikali ya Chama cha Mapinduzi wakati inadhamiria kupambana na Kangomba iliamini Kangomba ni miongoni mwa vipimo vya kihalifu kwa wananchi. Chama hakijaridhika na majibu yaliyotolewa kuhusu ndoo inayoitwa Mandonga kwa sababu inafanana na Kangomba. Yaani Kangomba tafsiri yake ni kipimo kinachomfuja mwananchi. Kwa hiyo ndoo ya Mandonga ni Kaba Kauseni na Kangomba. Yaani ni wanandugu watoka nitoke. Alizaliwa Kangomba ndo akafuata Mandonga. Kwa hiyo ningeishauri serikali itafute namna ya kipekee itakavyopambana na Mandonga kama anavyokabiliana na bwana anayeitwa Kangomba, kwa sababu hawa wote lengo lao ni kuwaiba wananchi.
Lazima kwanza sote tujitoe muhanga kuhakikisha majukumu tuliyopewa kama taifa, sote kwa pamoja, kama serikali, kama watumishi, kama chama, lakini kama waheshimiwa madiwani, tunashirikiana sote kwa pamoja. Kwa hiyo niseme kwamba waheshimiwa madiwani, ushawishi wenu kwa wananchi mnaoongoza tunaweza kuibadili Nanyumbu kama tutaondoa dhana ya kuogopa vivuli vyetu. Tuna bahati mbaya ya kuogopa kura badala ya kuogopa kutoa matokeo chanya, kwamba nikisimamia mwaka kesho utaninyima kura. Kipi rahisi unyimwe kura? Kwa kusimamia misingi na ubora, au kwa kusimamia uzembe wakupe kura ambayo haina tija kwa wananchi na kwako binafsi?